Dumping point.
Imebainika kwamba msichana ambaye alidhulumiwa huko Bisil, kaunti ya Kajiado, alikuwa awali ameelezwa na nduguye ataozwa atakapomaliza shule. Kwa mujibu wa Chifu Karo Ole Ncharo, wakati ambapo msichana huyo ambaye amebainika ni wa umri wa miaka 22 alishurutishwa kupanda pikipiki, ilikuwa ni kwa minajili ya kwenda kuozwa, na hapo ndipo alipaza sauti akilia kama njia moja ya kuomba usaidizi. Chifu huyo amempongeza msichana huyo kwa kupaza sauti, jambo ambalo lilisaidia kuokolewa kwake. Amewataka waathiriwa hasa wasichana na wanawake kuwa wajasiri na kujitokeza wakati jambo kama hilo linapotokea ili waweze kusikilizwa.
Ilifanyika Friday, tulikuwa tumekuja kuchukua ID, but brother yetu hakuwa na hizo intentions za kutuchukulia ID, alikuwa anataka tuende home cha lazima kwa hizo information alikuwa amepewa na kijana mwingine. But kwa hayo yote tunashukuru Mungu kwa sababu vitu zingine zinafanyikanga with
Kwa kenye ilifanyika, mi sikuwa najua kama inaweza fanyika, lakini kwa mwenye alichukua hiyo video ndio nikaweza kupiga hiyo nduru, akachukua hiyo video. Namshukuru sana.
Na tunashukuru sana kwa tendo ambalo imefanywa na viongozi wetu, ofisi ya ACC Bisil, chifu wetu Karo pamoja na County Commissioner. Tunashukuru sana kwa ile kilio ambayo tulilia juzi kuhusu msichana ambaye amedhulumiwa, alichukuliwa kwa njia ambayo haikutupendeza, alifuliwa mavazi yake akaonyeshwa uchi wake, na tumelia kama wanawake.
Pale nyumbani mzazi yuko, lakini kusema kweli ilichukua muda hata tuwaeleweshe kwamba ilikuwa ni hatia kuwashika wasichana kwa lazima na kuwabeba. Kwao walidhani walikuwa wanawasaidia kuwachukua kwa lazima, lakini tumerekodi statement, ndugu yake pia amerekodi statement, na bado tutakuwa na kikao, tumewaita katika ofisi yetu, tutakuwa bado na kikao.